Raji, hawa watu wanapendana. Sisi tuondoke.
Dai dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao lapata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa.
Ah, naona unachati naye anakufurahisha.
Amna, si unajua tena mambo ya TikTok nini ma Insta huko lazima.
Shemeji yako.
Mambo.
Poa vipi?
Fresh.
Mbona unamwangalia sana?
Amna, si unajua hata moja kuchagua mtoto peace nini imenyoka.
Oh, si tuko ndani one time.
Poa basi mimi niko hapa nimepoa poa kidogo.
I hope Daddy utakuwa umenisamehe na unaniahidi utasahau kila kitu, tuanze upya.
Usijali, ila unapaswa kuniahidi kitu kimoja tu.
Kitu gani hicho Daddy?
Sasa unatakiwa kuniahidi utabaki na mimi na sio kutangatanga.
Jamani Daddy, mimi mpaka nao nimetulia kwako na siwezi tena kurudia kosa. I swear to God.
Nafurahi kusikia hivyo.
Daddy, basi twende chumbani.
Unataka ukanifanye nini huko chumbani?
We twende, utajua uko huko.
Sawa, twende.
Sasa madam, mimi naomba nikuache niende nyumbani.
Raji. Sasa unawahi nini nyumbani? Wakati unajua kabisa mzee wako anataka apate nafasi ya kuzungumza na mpenzi wake Nicole.
Ni sawa, lakini sidhani kama mimi nazuia mazungumzo yao. Kwa hata hivyo nitakuwa chumbani kwangu. Nimechoka sana.
Kama ni hivyo, si bora tuende chumbani kwangu.
Ujimwagie maji afu upumzike kidogo.
Madam, unajua unanipa mtihani.
Hivi una ule uliofanya kule chuoni, upi mtihani mgumu zaidi?
Sawa, tunaenda. Lakini nakuomba usije ukanisumbua nikiwa nimelala. Maana ninahitaji kupumzika na nimechoka sana.
Wala usijali, hautapata usumbufu wote zaidi ya kukupa raha na furaha tu.
Haya, twende.
Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia. Takupa vyote, ntakupa mimi, takupa moyo, takupa mwili, penzi biriani tamu kama nini.
Asante kunikubalia.
Wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia. Takupa vyote, ntakupa mimi, takupa moyo, takupa mwili, penzi biriani tamu kama nini, tamu zaidi ya vanila. Ukiwa mbali nahisi kulia, baridi homa vinanirudia. Basi sema nataka nini?
Nahisi atakuwa rafiki yangu Mima, maana nilimwambia niko hapa.
Okay. Ingia tu.
Karibu rafiki yangu.
Asante. Shikamoo mzee.
Ah, marhaba. Karibu sana.
Karibu kae Mima.
Sasa mimi ngoja niwaache, nipo ndani.
Okay daddy.
Aisee, unanifurahisha sana.
Hapo bado hujafurahi. Yaani tukionana ndo utafurahi zaidi. Halafu hizo ni picha tu, ukiniona ndo hatari zaidi.
Mbona kama unanitamanisha tuonane leo leo?
Hapana, leo itakuwa ngumu.
Kwa hiyo labda itakuwa lini?
Ah, aya niambie wewe, unataka tuonane lini? Tofauti na leo lakini.
Siku yoyote tu ambayo utakuwa na nafasi utaniambia, tutaonana.
Hamna shida, nitakwambia. Ngoja nipange ratiba zangu.
Sawa, mimi nangoja hiyo siku.
Ukijua kuitumia fursa vizuri, mbona utakula good time sana.
Ah, usiniambie.
Yeah. Ukijua kunifurahisha, nami nitakufurahisha sana. Utavaa pamba kali, hela ndogo ndogo za kutanulia chuo wala hautawaza. Si unamwona mwenzio Benli?
Sawa, nangoja hiyo siku. Baby, kuna mgeni amekuja nyumbani mara moja, suri nitakucheki. Tajiri, mbona ghafla hivi? Alafu kinyonge sana, kuna nini?
Siko sawa. Beli yuko wapi?
Simu yake hii hapa, ila yuko ndani kama kawaida yake.
Kuna nini tena?
Kwani umjui Benli, mzee wa kuokota okota, yupo na kitoa kimoja humo ndani.
Adu. Mimi bado sasa hivi sina muda mwanangu.
Vipi amani lakini?
Hamna mwanangu, ni majanga tu. Ndio maana nimeamua kuja kupoa kwenu kwa upepo fulani kapite kwanza.
Okay, poa, wewe karibu. Ngoja mchezi atoke ndani, tutabonga naye kile kitu tutakaa sawa.
Sawa bro, no.
Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza, yale ninayoshindwa kwa akili.
Vipi? Mbona unashangaa shoga?
Wewe, huu ujasiri wa kuja kukaa hapo umeupata wapi? Hauogopi?
Niogope nini sasa? Na mwenye nyumba mwenyewe ameniruhusu nikae hapa.
He, vipi kuhusu Chike? Humu ndani patakalika kweli?
Itabidi akubali tu. Ndio nishakuwa mama yake wa kambo.
We Nicole, una hatari.
Hivi hata kama ndo ungekuwa we mvuvi, unaambia uchague ukavue bwawani au ziwani, ungechagua wapi shoga yangu?
Ningechagua ziwani.
Ehe, kumbe jibu lako.
Haya bwana, nisikuingilia kwenye mambo yako. Kwa hiyo humu ndani mko wawili tu.
Ndio.
Chike yuko wapi?
Hata hatujui. Tangu ile sekeseke ilivyotokea, sijui hata alielekea wapi.
Lazima asiwepo hapa sasa hivi. Atakuwa ametafuta sehemu apoze maumivu yake kwanza.
Itakuwa hivyo.
Raji naye
Raji aliondoka na Madam E akampeleka nyumbani kwake.
amempeleka nyumbani kwake?
Ndio. Vipi, mbona kama umepanic shoga?
Ah, niko kawaida tu.
Hiyo kawaida yako mna mashaka naye. Mbona kama kamweka na dunda?
Wala mbona mi nipo kawaida tu.
Haya bwana, hebu ngoja kwanza niende chumbani, kuna kitu nimekumbuka.
Raji, usiogope, mwili yote ni mali yako.
Raj, mambo.
Poa, niambie.
Nipo kwenu hapa.
Usiniambie.
Ila kwa bahati mbaya sijakukuta. Na mimi naondoka muda sio mrefu.
Amna. Nakuomba ngoja nafika hapo sasa hivi please.
Na hivi uko kwa madam, utarudi kweli sasa hivi?
Mimi sichelewi, dakika chache tu nitakuwa hapo.
Basi sawa. Ila ukichelewa haunikuti.
Sawa, nakuja kweli tena.
Raji, njoo basi tumalizie tulichokianzisha baby.
Samahani madam, mimi nadhani kuendelea itakuwa ni ngumu sana, maana kuna simu ya dharura nimeipata. Kwa hiyo naomba tu niende.
Nionyeshe japo kidogo Raji, afu tutapanga siku nyingine ya kuenjoy hata usiku mzima.
Natamani ingekuwa hivyo, lakini ni issue ya kifamilia kulingana na haya matatizo yaliyotokea.
Basi sawa, nini tena basi tutaonana hivi.
Usijali, nitakuja siku nyingine, na hata ukitaka nilale basi nitafanya hivyo.
Kweli Raji?
Ndio, niamini.
Basi sawa, kama ni hivyo, wewe wahi tu, alafu tutapanga siku nyingine.
Basi sawa.
Agu mwanangu, unajua kwa nini nimekuita hapa?
Hapana mama.
Leo nataka nikukabidhi silaha nzito za kivita.
Lakini mama, silaha tayari nipo nazo.
Hii vita ni nzito mwanangu, inabidi uwe na silaha imara, na yule mtu si wa mchezo mchezo hata kidogo.
Mama, atashinda ufundi na dhana alizonazo?
Yule mzee ni Concord na ana jopo la waganga. Ili kumshinda inabidi uwe na silaha za kisasa na nzito zaidi.
Sawa mama, lazima nimfundishe adabu.
Haya sasa, nyosha mikono yako mbele ili kupokea.